Eh? Hapo juu tuangalie, wajua kwani na macho.
What the fuck? Yaani unasikia? Sasa hii ni Zoom lesson.
Deep learning.
Haya, hamjambo wanafunzi, karibu tena.
Wewe mwalimu.
Naam, karibu tena kwa awamu nyingine, na kabla ya hapo natumai kwamba kila mmoja anafahamu masharti ya kutumia Zoom. Mmekuwa mkitumia Zoom kwa muda, kwa hivyo sina haja ya kurudia sheria hizo, na tafadhali hakikisha kwamba microphone yako iko muted na usije ukazungumza isipokuwa pale tu ambapo nitakwambia kwamba uweze kuzungumza. Kwa hivyo wewe kimya, kaa na daftari lako pamoja na kalamu yako, unitazame. Ukihisi kuandika kitu, wewe andika, lakini kama sijakwambia useme kitu ama sijakutaja jina, tafadhali usizungumze. Kwa sasa nitahitaji tu kwamba uweze kumakinika, ndiposa tuweze kuendelea na somo letu. Nitangulize kwa kuwakaribisha tena kwa awamu nyingine. Najua kwamba imekuwa ni muda mrefu na wengi wenu huenda mnatamani sana kurudi shuleni. Kwa hivyo muda huo utakuja tu, lakini kwa sasa muwe na subra. Ikiwa kuna mmoja pengine ameweza kufukia matumaini kwamba itakuwa namna gani, tafadhali fufua matumaini yako kwamba hivi karibuni tutaweza kurudi shuleni na masomo yetu yataweza kuendelea kama kawaida.
Sawa.
Somo la leo linahusu ushairi, na kwa vile ambavyo tulisema kwamba hatuendelei na silabasi, basi tutakuwa tukifanya udurusu katika mada mbalimbali na vipengele mbalimbali.
Na winda. Mbona kopi yangu sijui? Oh. Maybe.
Ninasema kwamba somo la leo linahusu ushairi na ni sehemu ya udurusu. Nitazungumzia vipengele mbalimbali katika somo hili, na hiyo ni pamoja na maana ya ushairi, sifa pamoja na majukumu yake. Hiyo itakuwa ni sehemu ya A, na sehemu ya B tutaweza kuangalia vipengele vya uchambuzi wa mashairi ya Kiswahili.
Yellow iko.
Na katika kuangalia vipengele vya uchambuzi wa mashairi ya Kiswahili, tutapitia istilahi za ushairi, arudhi au kipenda sheria za utunzi wa mashairi. Vile vile tutaweza kuangalia sifa za mashairi huru, aina za mashairi. Tutatizama pia muundo, umbo au sura kwa jumla. Kwa hivyo tutaangazia tu haya yote kwa jumla. Kichwa cha ushairi. Je, iwapo utaulizwa uweze kulipa shairi kichwa, utafanya namna gani? Ni yapi ambayo utaweza kuangazia? Vile vile tutapitia pia aina za urudiaji katika ushairi, ujenzi wa taswira katika shairi. Kumbuka kwamba katika shairi kunakuwa na taswira mbalimbali ambazo hurejelewa pale, aina za mishororo katika shairi, mtindo katika mashairi na mengineyo. Kwa hivyo tutarejelea haya iwapo muda utaturuhusu, Na kama hautaturuhusu basi tutaweza kuangazia katika somo hilo lingine. Nirudie tena kwamba hakikisha kwamba una mute microphone yako. Haya, shairi. Maana ya shairi. Maana ya shairi, ingekuwa ni darasani pengine ningeuliza mmoja wenu pale atueleze maana ya shairi, na si mwanzo tunajifunza kuhusu haya. Shairi ni utungo wa kisanaa wenye lugha ya mkato, na naamini kwamba tunaposema lugha ya mkato tunaelewa ni lugha aina gani hiyo. Lugha ya mkato ni lugha gani? Na vile vile lugha hii ya ushairi mara nyingi pia hutumia taswira kwa wingi sana. Ushairi una vipera vitano ambavyo ni pamoja na nyimbo, kuna kipera cha ngonjera, kuna mashairi yenyewe, kuna magani na vile vile tenzi. Haya yote tumeweza kurejelea, lakini nimeona niweze kutaja tu kwa ajili ya kutanguliza somo. Ushairi, sifa za ushairi ni zipi? Sifa za tungo za kishairi. Mara nyingi huwa mnaulizwa swali hili, lakini mnashindwa kueleza sifa ni nini. Sifa za shairi si muundo wake, si sura. Shairi linakuwa na sifa zake. Sifa ya kwanza ni kwamba, na nimetaja awali nilipokuwa nikitanguliza maana ya ushairi. Ushairi huwa na lugha ya mkato. Lugha ya mkato ni lugha gani? Lugha ambayo si wazi au lugha isiyo wazi, au ukipenda lugha fiche. Utakubaliana nami kwamba wakati mwingi unaposoma shairi mara nyingi hautaweza kuelewa pengine yule mtunzi anarejelea kitu gani. Kwa hivyo shairi hutumia lugha ya mkato, ukipenda lugha isiyo wazi, au ukipenda lugha fiche. Sifa ya pili ni kwamba katika ushairi ama tungo za kishairi zinakuwa na beti na mishororo. Mashairi mbalimbali utapata kwamba yanakuwa na beti na vile vile kuna mishororo.
Wapi mwenzako wa black?
Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, tungo hizi ama mashairi yanaweza yakakaririwa. Mbali na kukaririwa, yanaweza pia kuimbwa. Pale darasani kuna wakati tunapopitia mashairi, nimekuwa nikiwaambia kwamba hebu tuweze kuimba shairi hili pengine kwa kupitia mahadhi mbalimbali, na pia unaweza ukakariri. Sifa ya nne ni kwamba katika tungo za kishairi ala za muziki zaweza kutumika. Ala za muziki zaweza kutumika. Nafikiri hiyo inaeleweka vizuri. Ala kama gani? Kwa mfano, wanaweza wakatumia ngoma na ala zinginezo. Sifa nyingine ni kwamba katika tungo za kishairi kuna dhamira, kuna maudhui, kuna ujumbe na mafunzo. Yaani unapoangalia shairi utapata kwamba kuna kusudi la yule mwandishi kuandika lile shairi. Kwa hivyo hiyo ni dhamira. Vile vile katika shairi hilo kuna maudhui ambayo huwa yanajitokeza. Ujumbe, je, ni ujumbe gani ambao anatarajia kwamba uweze ukamfikia yule mlengwa wake? Na pia kunakuwa na mafunzo mbalimbali ambayo hujitokeza kupitia kwa tungo za kishairi. Sifa nyingine ni kwamba tamathali za semi pia hutumika kwa wingi. Tamathali za semi, na naamini kwamba tunajua tamathali za semi ni zipi. Kwa mfano, sana sana katika tungo za kishairi utapata kwamba kuna taswira, yani ile picha ambayo unaweza ukajenga unaposoma shairi fulani. Kuna jazanda, kwa mfano akatumia neno fulani kurejelea kitu fulani na kadhalika. Unaweza pia ukapata methali, unaweza ukapata takriri na kadhalika. Na ni vizuri nitaje kwamba takriri hutumika sana katika tungo za kishairi ili kuzua burudani na pia kusisitiza ujumbe. Kwa hivyo unapokumbana na aina yoyote ya takriri katika utungo wa kishairi, jua kwamba Yule mwandishi anakusudia kusisitiza ujumbe ambao ananuia kwamba uweze ukamfikia yule mlengwa wake. Kwa hivyo hizo ni sifa za ushairi. Nimewapa sifa saba. Majukumu ya ushairi. Kwa nini pengine watunzi mbalimbali watunge mashairi? Je, mashairi haya yanakuwa na majukumu gani? Na ni vizuri tujue kwamba majukumu ya ushairi ni sawa na majukumu ya nyimbo, vile vile ni sawa na majukumu ya ushairi ni sawa na majukumu ya nyimbo.
Huyu ndo ana control sasa.
Yaani yale mtu anapotunga wimbo, kusudi lake ama jukumu lile ambalo anaunuia, kama ni jukumu la kuburudisha, vile vile ni sawa na ushairi.
Huyu ndo ana control sasa.
Na tutambue kwamba
Anaitwa Koki, Madam Koki.
mashairi ya awali yalikuwa na lengo la kuhimiza kufanya kazi na kuondoa uchovu.
Do you know how to address her? Anaitwa tu Martha.
Na shule yenu. Sasa anaongea.
Tafadhali, tafadhali, yule ambaye anazungumza mnatutatiza, mute your microphone.
Mute your microphone. Anaongea kwa background. Anaongea kwa background. Ndio sasa mtoto wa Mr. Mungai huyu.
Bedroom.
Na Ruma analala chini yangu. Ruma analala kando ya Eugene.
Ah, someni
Unaona anaitwa Mure hadi amejitoa. Oh, mwalimu anangoja mwenye ameweka nini ajimute. Nyamaza.
Ni nani? Hajui ni nani hao ni nani? Si mute everybody, mute all.
Sasa umemute all, sasa utajiunmute tu tena.
Ni vile wanajua venye anafanya kweli. Ama pengine ni yeye.
Mm. Mm. Hiyo tuende low seat. Low seat.
Eh? Ndio imeingia sasa. Ndio imeingia.
Yake.
Ala.
Wageni.
Angetunga microphone.
Haya, nafikiri tunaweza tukaendelea. Tafadhali, when you're muted, don't unmute your microphone. Tulikuwa kwenye majukumu ya ushairi, na majukumu ya ushairi ni mengi, na haya ni pamoja na jukumu la kwanza ambalo tunafahamu ni kuburudisha, na mashairi huburudisha kutokana na ufundi na uteuzi wa maneno na mpangilio wake. Utakubaliana nami kwamba wale watunzi wa mashairi wanakuwa na njia ama usanii wa kupanga maneno yao, na yule mlengwa anapoyarejelea anahisi kwamba kuna njia nzuri sana ambayo imeweza kufuatwa katika kupanga lile shairi. Kwa hivyo jukumu la kwanza ni kuburudisha. Jukumu la pili ni kuelimisha.
ni kuelimisha. Mashairi mengi huwa yanarejelea mada mbalimbali, yanarejelea masuala mbalimbali. Kwa mfano kama vile uhifadhi wa mazingira, kwa mfano masuala ya usafi, kwa mfano masuala ya nidhamu na kadhalika. Jukumu la tatu ni kwamba mashairi hutumika kuonya. Hutumika kuonya au kutahadharisha dhidi ya maovu au matendo ambayo ni kinyume na maadili ya kijamii. Kwa hivyo unapopitia mashairi mengi sana, mengi huandikwa ili kwamba yaweze kutumika kutahadharisha ama kuonya jamii dhidi ya mienendo ambayo si mizuri. Vile vile mashairi hutumika kuhamasisha ama kufahamisha jamii kuhusu mambo yaliyopo. Kwa mfano sasa hivi tunapitia changamoto la ugonjwa huu wa COVID-19. Kwa hivyo tayari kuna wasanii ambao tayari wameweza kuandika mashairi ama kutunga mashairi ambayo yanahamasisha watu kuhusu ugonjwa huu na njia nyingi tu za kuweza kujiepusha na ugonjwa huu. Vile vile mashairi huweza kutumika kama kitega uchumi. Kwa mfano, kivipi? Mashairi yatatumika kama kitega uchumi kwa njia gani? Kuna watunzi wa mashairi ambao wanapata kipato chao kupitia kwa kutunga mashairi. Vile vile mashairi hutoa sifa au yanaweza yakasifu tenzi mambo mbalimbali. Kwa mfano yule ambaye ameweza kukumbana na shairi la Fumo Liongo, ni la kitambo kidogo, lakini nafikiri wengi wameweza kukumbana nalo. Lina toa sifa kumuhusu yule Fumo Liongo. Na hata kuna mashairi ambayo yameweza kutungwa ambayo yanasifu pengine mashujaa wetu ambao pengine waliweza kujitoa mhanga kwa ajili ya kusaidia nchi yetu. Kidogo tu, samahani. Hello? Yes. Oh, I have muted all.
Email yako ni nini? Email yako. Ha?
Mute all. I have muted all. Yes, and I think now we are okay. All right.
Mm.
Haya. Tuendelee. Vile vile
Yako haifanyi.
mashairi hutumika kukashifu maovu au waovu. Unaweza ukakumbana na shairi ambalo limeweza kutumika kwa ajili ya kukashifu mambo maovu ambayo yanaendelea katika jamii, kwa mfano ukosefu wa haki za watoto, dhulma na kadhalika. Vile vile mashairi pia hutumika kueleza maarifa mbalimbali, kukuza lugha, kuendeleza mila, desturi na amali za jamii. Kwa hivyo hizo tu ni baadhi za majukumu ya tungo za kishairi. Hiyo ni sehemu ya A. Sehemu ya B tutashughulikia mashairi ya Kiswahili kwa sababu sisi hatushughulikii mashairi ya lugha nyingine ila tu Kiswahili. Na haya ni yale ambayo yameweza kutungwa kwa Kiswahili na kukaririwa kwa lugha ya Kiswahili, samahani. Mashairi haya huandikwa na hata huhitaji kusomwa, vile vile huhitaji kufasiriwa na kuchambuliwa na wanafunzi au wahakiki mbalimbali. Kwa hivyo unapokumbana na shairi, chukua muda lisome. Na hata mbali na kusoma shairi, nakupa changamoto, unaweza ukaketi chini na kutunga shairi. Vile vile tukumbuke kwamba wewe kama mwanafunzi, wewe ni mtahini. Kwa hivyo mashairi ya Kiswahili hutahiniwa katika karatasi ya tatu, na karatasi ya tatu ambayo ni fasihi, na sehemu hii inapotahiniwa hutumika kupima ufahamu wa maudhui na vipengele mbalimbali vya kinadharia vya shairi.
Kwa hivyo unapopata swali la shairi, kuna vipengele mbalimbali ambavyo viko pale na vinanuiwa kwa ajili ya kujaribu iwapo unaelewa haya yote.
Hentai.
Je, katika uchambuzi wa ushairi ni vipengele gani ambavyo huwa tuna vishughulikia?
Hentai. Hentai.
Samahani. Hello.
Hentai.
Yes. Uh-huh. I know participants. Okay, I'm not seeing you, your participants. Uh-huh. Oh, okay. Participants, yeah. I'm in it. Uh-huh. Okay. I'm clicking it now. Okay. All right. Okay, so I think so. I don't know. Kuna admit all hapa juu. But I can only see one person is waiting. Okay, I have. All right. Sawa sawa. Okay. All right. All right, sir. Thanks. All right. Ala, ukiona nakata ni kwa sababu tunawashughulikia wenzenu ambao wamekwama pale nje. Vipengele vya uchambuzi wa ushairi. Kuna vipengele mbalimbali na kipengele cha kwanza ambacho tutaangazia ni istilahi za ushairi. Istilahi za ushairi. Mwanafunzi anaweza akauliza, mwanafunzi, istilahi ni nini? Istilahi ni nini? Istilahi ni nini? Hebu nipate mmoja aweze kutujibu. Ted Mutie, unmute alafu tujibu. Istilahi. Ted Mutie. Haya, Ted amekwama. Istilahi ni nini? Mmoja atuambie kwa haraka. Istilahi. Unaposikia istilahi za ushairi, hizo ni nini? Naam. Istilahi za ushairi. Haya, Hannington. Hannington, unanipata?
Naam, naam.
Haya, Hannington, waeleze wenzako istilahi ni nini? Istilahi za ushairi.
Msamiati maalum.
Msamiati maalum ambao unatumika wapi? Haya, ni kweli alivyosema. Istilahi ni yale maneno ama msamiati maalum ambao utaupata katika taaluma fulani. Kwa hivyo hapa katika ushairi tunakuwa pia na msamiati ambao unatumika sana hapa. Kwa hivyo istilahi ya kwanza ni ubeti. Tunafahamu ubeti. Ubeti ni nini? Ubeti ni kifungu cha mishororo katika shairi. Unaweza ukapata shairi lina beti mbalimbali tu. Kwa hivyo istilahi ya kwanza ubeti. Istilahi ya pili mishororo, ambayo tunaielewa sana. Mishororo ni mstari katika shairi. Shairi linaweza likawa na mistari mbalimbali. Kwa hivyo hiyo mistari tunaita mishororo. Istilahi ya tatu Istilahi ya tatu ni mwanzo. Istilahi ya tatu ni mwanzo. Mwanzo ni nini? Mwanzo ni mshororo wa kwanza katika ubeti. Mwanzo ni mshororo wa kwanza katika ubeti. Mloto. Mloto, mshororo wa pili katika ubeti. Na mshororo wa tatu tunaohitaji mleo. Mleo, mshororo wa tatu katika ubeti. Istilahi nyingine ni kiishio. Kiishio. Kiishio ni mshororo wa mwisho katika ubeti. Mshororo wa mwisho katika ubeti. Istilahi nyingine ni kibwagizo. Kibwagizo ni nini? Unaweza ukasema ni kibwagizo, pia unaweza ukasema ni kiitikio. Kiitikio. Kwa hivyo huu ni mshororo wa mwisho ambao unarudiwa rudiwa. Kibwagizo, mshororo wa mwisho ambao unarudiwa rudiwa. Hapo awali tukasema kwamba kuna kiishio. Kumbuka kwamba kiishio ni mshororo wa mwisho ambao haurudiwi rudiwi. Kwa hivyo kuna tofauti pale. Istilahi nyingine ni kipande. Kipande. Shairi linaweza likawa na kipande kimoja, shairi linaweza likawa na vipande viwili na kadhalika. Kwa hivyo kipande ni mgao wa mshororo. Mgao wa mshororo. Tumesema kwamba mshororo ni mstari katika shairi. Kwa hivyo iwapo mshororo huo utaweza kugawika, pengine mshororo uwe katika vipande viwili ama vitatu, basi tutaita kwamba hicho ni kipande. Istilahi nyingine ni ukwapi. Ukwapi. Ukwapi ni kipande cha kwanza cha mshororo. Kipande cha kwanza cha mshororo. Kipande cha kwanza cha mshororo. Kisha tuna utao, kipande cha pili cha mshororo. Na je, cha tatu tutakihitaji? Kipande cha tatu tutakihitaji? Haya, Abel Charo, tueleze kipande cha tatu tutakihitaji.
Kipande cha tatu ni mwandamizi.
Mwandamizi, vizuri sana, asante. Haya, mute microphone yako. Kipande cha nne tutakihitaji. Victor Ikua. Victor Ikua, kipande cha nne tutakihitaji. Naam, Victor. Kipande cha nne tutakihitaji. Haya. Tumsaidie Victor. Anaendelea kufikiria. Kipande cha nne tutakihitaji. Naam.
Ukingo.
Ukingo, vizuri sana, asante. Haya, istilahi nyingine. Haya, mute, mute, baada ya kuzungumza mute tu. Haya. Istilahi nyingine ni vina. Vina ni nini? Vina ni nini? Vina ni silabi za mwisho za maneno ya mwisho katika vipande vya mishororo. Silabi za mwisho za maneno ya mwisho katika vipande vya mishororo. Nafikiri tunafahamu hilo. Kisha kuna mizani. Mizani nayo ni istilahi gani hiyo? Roy Wanderi, mizani ni nini? Mizani. Naam, Roy. Roy, mizani.
Mizani ni silabi za mwisho zinazorudiwa.
Roy anasema kwamba mizani ni silabi za mwisho zinazorudiwa. Nafikiri amesema vina. Haya, Roy mute. Mizani. Tupate mwingine asaidie Roy. Collins Mwema.
Collins, mizani.
Mizani ni idadi ya silabi katika mshororo.
Ah, vizuri. Mbona umepata? Haya, mute. Mbona umepata? Haya, kwa hivyo ni idadi ya silabi katika mshororo, au ukipenda ni kipimo cha urefu wa silabi katika mshororo. Yaani mshororo una mizani ngapi, idadi yake ukihesabu. Kuna mashairi mengi utapata kwamba anakuwa na mizani 8 katika kipande cha kwanza, mizani 8 katika kipande cha pili, lakini pia kuna ile ambayo inakuwa na mizani ambayo haitoshani. Unaweza ukapata kwamba ya kwanza ina 6, ya pili ina 8 na kadhalika. Urari, istilahi nyingine ni urari. Hebu tupate mwingine atuambie urari. Huwa tunazungumzia urari sana. Jackson Teba, urari, istilahi hiyo ina maana gani? Neno ambalo tunarudia rudia sana katika sehemu hii ya ushairi. Naam. Urari, tunazungumzia urari wa vina, tunazungumzia urari wa mizani, ama si urari wa mizani. Naam. Teba.
Urari ni ambapo vina ama vina vya ushairi ama mshororo wa mwisho ambapo unafanana.
Rudia tena.
Urari ni ambapo nambari ama nambari ya vina katika mshororo ama mishororo inafanana katika ubeti.
Okay, nitakusaidia. Urari ni ile hali ya kurudiwa rudiwa, ile hali ya kutiririka, na ndio maana watu tunasema kwamba ukiangalia shairi fulani unapata kwamba vina, pengine vina vya ukwapi vinatiririka, ama vina vya ubeti fulani viko namna hii, au ukiangalia pengine kipande cha pili vina vyake vina. Kwa hivyo ni ile hali ya kwamba silabi za mwisho, je, zinatiririka? Kwa hivyo huo ndio urari. Sijui kama mmewahi kusikia istilahi mishata. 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 Mishata, kuna mtu amewahi kusikia kitu kama mishata kama istilahi katika ushairi? Kuna mtu? Haya, mishata ni aina ya mistari. Tutaangalia hapo baadaye kwamba kunakuwa na aina za mistari katika ushairi. Kwa hivyo kuna mistari ambayo tunaita mistari mishata ambayo huwa haina ujumbe kamili. Nitafafanua pale mbele. Na pia kuna mistari mingine ambayo tunaita mistari kifu ambayo nayo inakuwa na ujumbe ambao ni kamili. Kwa hivyo mishata, mistari isiyo na ujumbe kamili, nayo mistari kifu, mistari iliyo na ujumbe kamili. Nafikiri tuko sawa hadi hapo. Hicho ni kipengele cha kwanza katika uchambuzi wa mashairi, istilahi za ushairi. Tafadhali hakikisha kwamba istilahi hizi zote unafahamiana nazo. Sehemu ya pili katika uchambuzi wa mashairi ni ile hali ya kuangalia arudhi, ile hali ya kuangalia arudhi. Na arudhi tunajua ni nini? Arudhi ni sheria au kipenda ni kanuni za utunzi wa mashairi. Arudhi. Arudhi ni sheria au ni kanuni za utunzi wa mashairi. Mwaka 2008 kulikuwa na swali ambalo liliwauliza wanafunzi kuhusu arudhi. Kwa hivyo arudhi ni sheria au kanuni za utunzi wa mashairi, na ni vizuri tujue kwamba kanuni hizi ziliweza kuasisiwa na wanamapokeo ambao walidai kuwa, yani wale watunzi wa mashairi pale kitambo walikuwa wanajiita wanamapokeo. Hawa kwa mfano ni kina Shaban Robert, Said A. Mohamed na wengineo. Kwa hivyo hawa walikuwa wanasema kwamba shairi ni lazima liwe na beti na mishororo.
Jambo la pili ambao walidai ni kwamba shairi lazima iwe na idadi ya mishororo ambayo ni sawa. Kwa hivyo shairi lisiwe na mishororo ambayo si sawa, shairi liwe na idadi ya mishororo ambayo ni sawa. Vile vile wakasema kwamba vile vipande katika shairi vile vile viweze kuwa sawa, na shairi pia liweze kuwa na kibwagizo au kipenda mkarara. Pia wakasema kwamba shairi lazima liwe na mizani 16 katika kila mshororo. Kumbuka hawa ni wale wanamapokeo, wale watunzi wa awali. Na pia wakasema kwamba shairi lazima liwe na vina, yani vina viwe na urari, si vina tu, lakini vile vina viweze kuwa na urari. Kwa hivyo mashairi mengi ambayo yalitungwa pale mwanzo, ikiwa wewe ni msomi na unapenda kurejelea mashairi, utapata kwamba mashairi yalikuwa na mambo haya yote. Mashairi yalikuwa na beti tu za kutosheleza, mashairi yalikuwa na vipande, mashairi yalikuwa na kibwagizo, vina vilikuwa na urari. Lakini utakubaliana nami kwamba mashairi mengi ambayo tunakupana nao sasa hivi, mengi huenda yasiwe na urari wa vina, mengine huenda yasiwe na mishororo ambayo inalingana katika kila beti, mengine huenda yasiwe na kibwagizo, yatakuwa na kiishio. Kwa hivyo haya tunaita mashairi gani? Collins, tunahitaji haya mashairi. Collins, nafikiri ni Collins Kanyu, sioni jina lako halijakamilika. Mashairi haya tunahitaji? Tunayahitaji? Unmute. Collins? Mashairi haya
Mashairi ya Kiarudhi.
Hapana, mashairi nimezungumzia awali nikasema kwamba mashairi ya Kiarudhi yale ambayo yaliasisiwa na wanamapokeo walidai kwamba lazima yangekuwa na urari wa vina. Walidai kwamba lazima yangekuwa na mishororo ambayo inalingana katika kila ubeti.
Vizuri.
Walidai kwamba Collins, walidai kwamba lazima yale mashairi yawe na kibwagizo.
Sawa.
Hayo ni mashairi ya arudhi. Lakini sasa tukaona kwamba mashairi ambayo tunakumbana nayo sasa hivi mengi utapata kwamba hayana urari wa vina, mengine hayana mishororo ambayo inalingana, mengine utapata kwamba hayana kibwagizo bali yana kiishio. Hawa tutahitaji mashairi haya, tutahitaji Collins. Yaani umepewa uhuru wa kufanya vile unataka kutunga. Kwa hivyo hawa mashairi yanaitwaje? Yanaitwa mashairi huru. Sawa Collins?
Naam.
Huru.
Collins? Vizuri. Sasa mute.
Naam.
Tuendelee, mute sasa tuendelee. Mashairi huru, samahani. Kwa hivyo ni mashairi ambayo, naam, asante Collins.
Shairi huru.
Mashairi huru ni mashairi yasiyozingatia sheria na utunzi wa mashairi. Hayazingatii sheria zile ambazo ziliweza kuwekwa pale awali na wana mapokeo. Na pia yanaweza yakaitwa mashairi guni, guni, yani yasiyofuata kanuni yoyote. Na haya ni mashairi ya wanamapinduzi waliojitokeza kupinga arudhi za kishairi kwa sababu ziliwabana watunzi na kuwafanya kushindwa kutunga mashairi ifaavyo. Kwa hivyo kuna mashairi arudhi ambayo yalitokana na wanamapokeo ambao walidai kwamba lazima mashairi yafuate kanuni. Lakini baadaye wakaja wanamapinduzi ambao waliona kwamba hapana, mashairi arudhi yanatufunga, hatuna uhuru wa kutunga mashairi jinsi ambavyo tunataka. Kwa hivyo wakasema kwamba wao walikuwa wanashindwa kutunga mashairi ifaavyo, ndiposa wakaja na haya mashairi ambayo ni guni au kipenda mashairi huru. Kwa hivyo hawa wana mapinduzi wanatunga mashairi ambayo, jambo la kwanza, kumbuka tunaangalia mashairi huru, kwa hivyo sikiza. Mashairi huru, idadi ya mishororo katika kila ubeti si sawa. Idadi ya mishororo katika kila ubeti si sawa. Namaanisha kwamba unaweza ukapata ubeti wa kwanza una mishororo minne, ubeti wa pili ukawa na mishororo tano au tatu. Kwa hivyo ile mishororo hailingani. Jambo la pili, idadi ya vipande katika mishororo si sawa. Idadi ya vipande katika mishororo si sawa. Kwa hivyo unaweza ukapata shairi ambalo lina vipande ambazo hazilingani. Vile vile mashairi yao haya hayana kibwagizo, lakini yana nini? Kiishio. Mashairi arudhi, mashairi ya wanamapokeo yalikuwa na kibwagizo. Yaani unapata kwamba ule mshororo wa mwisho unarudiwa kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho. Lakini hawa wakaja na mashairi ambayo hayakuwa na kibwagizo, kwa hivyo yalikuwa na kiishio. Utapata kwamba ubeti wa kwanza una mshororo wake, wa pili mshororo tofauti na kadhalika. Jambo la nne, idadi ya mizani katika mishororo hutofautiana. Idadi ya mizani katika mishororo hutofautiana. Tumesema kwamba mizani ni ile idadi ya nini? Idadi ya silabi katika kila mshororo. Kwa hivyo hawa wakawa kwamba utapata kwamba kipande cha kwanza kina idadi tofauti na cha pili vile vile tofauti. Na vile vile mashairi haya ama mashairi huru hayana mtiririko wa vina. Hayana mtiririko wa vina. Kwa hivyo kila ubeti unapata kwamba unajitegemea kivina. Na vile vile ukitathmini mengi tu utapata kwamba huwa na alama nyingi za uakifishaji. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya sifa, za mashairi huru. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri ujaribu kuelewa sifa za mashairi huru, sifa za mashairi arudhi ni tofauti tena sana. Aina za mashairi. Aina za mashairi. Na kuna wakati unaweza ukaulizwa, ukapewa shairi kisha ukaambiwa shairi hili, ukaulizwa shairi hili ni la aina gani? Nimewahi kuona wanafunzi wengi wanachanganyikiwa ama wanakosa kuelewa. Unapoulizwa shairi hili ni la aina gani, hujaulizwa useme kama ni shairi aina ya huru ama arudhi. Kwa hivyo tutaangalia kile ambacho unapaswa kufanya. Tunapoangalia sehemu ya 4, aina za mashairi kama kipengele cha uchambuzi wa mashairi, ni vizuri uweze kutambua kwamba mashairi huainishwa kwa kuzingatia idadi ya mishororo katika kila ubeti. Mashairi huainishwa kwa kuzingatia idadi ya mishororo katika kila ubeti. Na hapo awali, sasa hivi tumeweza kusema kwamba kuna mashairi huru au kipenda mashairi ya kimapinduzi au kipenda mashairi guni, na vile vile kuna mashairi ya kiarudhi au ya kimapokeo. Aidha, wewe mwanafunzi ukiulizwa ainisha shairi au taja shairi hili ni la aina gani, usije ukasema kwamba hili ni shairi aina ya arudhi au ni shairi huru. Kile ambacho unapaswa kufanya ni kuhesabu mishororo kisha ulipe lile shairi lako jina. Sasa hapo utakuwa umesema ama umetaja shairi hilo ni la aina gani. Ainisha ama hesabu mishororo, utaweza kutambua ni shairi la aina gani. Kwa hivyo katika kuhesabu idadi ya mishororo huwa tunapata mashairi mbalimbali. Kwa mfano, shairi ambalo linakuwa na mshororo mmoja katika kila ubeti tunalihitaji tathmina. Na haya mnajua. Shairi aina ya tathnia ni shairi ambalo linakuwa na mishororo miwili. Shairi aina ya tathlitha ni shairi ambalo lina mishororo mitatu. Tarbia mishororo minne. Takhmisa shairi ambalo lina mishororo mitano. Tasdisa mishororo sita. Usaba mishororo saba, na kuna ukumi mishororo ngapi? Oh, nimeweza kuruka. Shairi ambalo lina mishororo 8 tunalihitaji. Hebu nipate moja hapa. Shairi ambalo lina mishororo 8 tunalihitaji. Morris Njoroge.
8.
Morris Njoroge. Naam.
Unane.
Na vizuri.
Unane.
Asante. Haya.
Unane.
Sawa, asante. Aha, shairi ambalo lina mishororo 9 tunalihitaji Lesan. Tunalihitaji
Utisa.
9. Na vile vile shairi ambalo lina mishororo 10 tunaliita ukumi. Kwa hivyo huo ni uainishaji wa kwa hivyo huo ni uainishaji wa shairi kutegemea mishororo.
10.
Kwa hivyo mtahiniwa, unajua nyinyi ni watahiniwa tayari, si mnajua hivyo? Mtahiniwa ukiulizwa kuainisha shairi kwa kuzingatia vigezo mbalimbali kama vile mizani, kama vile vina, kama vile kibwagizo, vipande na kadhalika. Sasa hapa utaweza kutaja bahari husika. Sijui kama mmenipata. Nimesema kwamba ukiulizwa uweze kutaja kuainisha shairi kwa kuzingatia vigezo mbalimbali kama vile vina, mizani, kibwagizo, vipande na kadhalika. Sasa hapo utaweza kutaja bahari husika. Na nafikiri kabla ya kwenda kwenye likizo fupi, Mwalimu Mredhi alikuwa ametuma audio ambayo ilikuwa inarejelea bahari mbalimbali. Naamini kwamba mliweza kusikiza, na kama hukusikiza ni vizuri uweze kufanya hivyo. Kipengele kingine katika uchambuzi wa mashairi ni kichwa cha shairi. Kichwa cha shairi. Kuna mashairi ambayo utaletewa tayari yakiwa na kile kichwa, na kuna mengine unaweza ukaulizwa uweze ukalipa lile shairi kichwa mwafaka. Kwa hivyo kichwa cha shairi hufanya nini? Kile kichwa hufumba ujumbe wa shairi husika. Ninaposema kichwa hufumba shairi, hufumba ujumbe wa shairi husika, ni kwamba kile kichwa hata kama ni kidogo namna gani, kina pengine maneno yasiyopungua 6, utapata kwamba kile kichwa kimeweza kubeba yaliyomo katika shairi. Kwa hivyo ni vizuri uweze kukitathmini vizuri. Na pengine kwa mfano ukiambiwa uweze kutaja ama kulipa lile shairi kichwa mwafaka, je, unapaswa kufanya nini? Jambo la kwanza, kichwa chako kiwe kifupi. Kichwa chako kiwe kifupi. Ninaposema kiwe kifupi ni kwamba kisizidi maneno 6. Kichwa kisizidi maneno 6. Na kwa mfano, ikiwa lile shairi umelitathmini ukaona kwamba ni shairi aina ya ni la bahari ya msuko ama aina ya msuko, na shairi hilo lina kibwagizo. Nirudie tena, umeangalia shairi ukapata kwamba shairi ni la bahari ya msuko, na tunajua kwamba shairi ambalo ni la msuko linakuwa namna gani. Hebu tupate mmoja atueleze shairi aina ya msuko ni shairi gani? Kihonge. Kihonge, msuko ni shairi gani?
Sikumbuki vizuri.
We bwana, usikumbuke
Mwalimu, sikumbuki. Naam.
msuko, hata kurejelea tu jina lenyewe. Haya, Benjamin, Benjamin, msuko, shairi gani hili?
Nambari.
Yaani tueleze tu linakaa namna gani. Naam.
Sikumbuki vyema.
Haya, sasa Benjamin pia akasema hakumbuki. Mkumbuki?
Mwalimu, waweza rudia swali lako tafadhali?
Nimeuliza shairi aina ya msuko ni shairi ambalo linakaa namna gani? Tunataka tujue pengine iwapo utapata shairi kama hilo na unataka kulipa jina, ni nini ambalo litakuelekeza kutafuta pengine kichwa cha shairi hilo? Haya, hakumbuki pia. Haya, tupate mwingine. Naam.
Shairi ambalo kibwagizo au mshororo wa mwisho ni mfupi kuliko mshororo mwingineo.
Vizuri sana Don. Shairi ambalo kibwagizo ni kifupi kuliko nini? Mishororo ile mingine. Sasa kwa mfano ukapata, haya sawa, mute Don.
Ukapata shairi kama hilo na ukaambiwa kwamba hebu lipe shairi hilo kichwa mwafaka, utatumia busara gani kutafuta kichwa? Tayari umeona kwamba kile kichwa chake, yani kibwagizo ni kifupi, utatumia busara gani? Kwa hivyo iwapo utapata shairi kama hilo, mshororo huo mfupi ama kibwagizo chake hicho kifupi ndicho kitakuwa kichwa mwafaka. Na ikiwa kuna kibwagizo pengine utachukua sehemu kama vile ya utao, ndio utakuwa ni kichwa cha shairi. Na vile vile ukwapi pia unaweza ukawa ni sehemu ya kichwa. Kwa hivyo shairi kama hili litakulazimu uweze kutumia busara, uweze kuchukua, uweze kuangalia, je, sehemu hii itaweza kunifaa kama kichwa ama namna gani? Kwa hivyo nimeweza kuwapatia tu pengine mwanga hapo, mtaweza kuangalia. Sehemu nyingine ama kipengele kingine katika uchambuzi wa mashairi ni aina za urudiaji. Aina za urudiaji. Katika ushairi ama tungo za shairi pia tunakuwa na urudiaji. Kuwa na urudiaji. Na kuna aina tatu za urudiaji. Hii ni muhimu uweze kuangalia. Kuna aina tatu za urudiaji. Aina tatu za urudiaji. Aina ya kwanza, unaweza ukapata urudiaji wa silabi. Unaweza ukapata urudiaji wa silabi, na hii ni vizuri uweze kunakili mahali. Unaweza ukapata urudiaji wa silabi. Kuna urudiaji wa neno. Kuna urudiaji wa neno. Urudiaji wa neno sana sana tunapata katika aina ya shairi ambayo tunaita kikwamba, ambayo huwa inarudia sana maneno. Aina ya tatu ya urudiaji ni urudiaji wa vishazi. Urudiaji wa vishazi. Urudiaji wa vishazi au ukipenda sentensi. Kwa mfano kibwagizo na upinde. Kwa hivyo unaweza ukapata shairi ambalo limeweza kurudia, kibwagizo kimerudiwa rudiwa na kadhalika. Kwa hivyo aina hizo tatu ni muhimu sana. Urudiaji wa silabi, hii itakuja pale katika vina, kwa mfano bahari ya ukara na mtiririko. Utapata kwamba vile vina vinafanya nini? Vinatiririka. Urudiaji wa neno kwa mfano katika shairi aina ya kikwamba, neno moja linatumika kwa mfano kuanza ubeti mwingine na kadhalika. Kuna urudiaji wa vishazi au sentensi, kile kibwagizo kinaweza kurudiwa rudiwa katika shairi lote. Kipengele kingine katika uchambuzi wa mashairi ni ujenzi wa taswira katika ushairi. Ujenzi wa taswira katika ushairi. Ujenzi wa taswira katika ushairi. Labda niulize mmoja, mbinu ya taswira inahusisha nini? Mbinu ya taswira inahusisha nini? John Segera. Segera. Taswira, umewahi kusikia neno hilo? Segera. Segera.
La.
Yeye Segera kabisa kabisa hajawahi kusikia neno taswira. Mohamed Farah. Mohamed Farah. Mohamed Farah. Yeye vile vile hajasikia.
Hiyo imekuja sideways. Fuck.
Okay. Taswira ni mbinu gani? Franklin Irungu. Franklin. Franklin hayuko tayari kutueleza.
Mwalimu.
Naam, haya. Tueleze.
Taswira ni picha zinazojengeka akilini mwa mtu baada ya kusoma.
Picha zinazojengeka akilini mwa mtu baada ya kusoma. Yaani unaposoma shairi ama chochote kile, je, unajenga picha gani katika akili yako? Je, unaweza ukaichora hiyo picha wakati unasoma tungo za kishairi? Na kadhalika. Kwa hivyo hiyo vile vile ni muhimu. Kuna jambo lingine ambalo ni takriri. Takriri, takriri. Takriri hutusaidia sana kuchora picha tunaporejelea tungo za kishairi. Yaani unapokariri pengine jambo fulani, kuna ile picha ambayo inajichora akilini mwa msomaji. Ukarudia sana, ukakariri sana, kuna picha ambayo inajengeka pale. Kuna vile vile usambamba, na ni vizuri unakili mambo mengine ambayo ninataja. Kuna usambamba. Usambamba ni sawa na urudiaji. Usambamba ni sawa na urudiaji katika muktadha huu. Vile vile kuna mbinu kama vile tashbihi. Tashbihi nafikiri tunaelewa ni nini? Ile hali ya kufananisha kwa kutumia maneno ya kulinganisha, kufananisha kwa kutumia maneno ya kulinganisha. Kuna tashbihi, kuna sitiara. Sitiara, ile hali ya kufananisha kwa moja kwa moja. Na mwisho tuna jazanda. Jazanda, ukipata jazanda katika tungo za kishairi, hapa ni matumizi ya mafumbo katika shairi. Yani kunaweza kukawa pengine na neno fulani ambalo linatumika kurejelea kitu kingine. Karibia mwisho, aina za mishororo, na nilikuwa nimetaja hapo awali aina za mishororo. Aina za mishororo. Aina za mishororo. Tumetaja awali kwamba mishororo ni mistari katika beti za mashairi, na kuna aina mbalimbali za mishororo katika mashairi. Tumesema kwamba kuna mishata. Ni vizuri uandike hii. Aina ya kwanza ni mishata. Mishata, mistari ambayo haina ama haijabeba ujumbe kamili, haina ujumbe kamilifu ama ujumbe kamili. Na hii sana sana hupatikana katika mashairi huru. Ni kwenye mashairi huru tumesema kwamba wale watunzi wana uhuru, hawajafungwa kwa namna yoyote, kwa hivyo wanaweza wakatunga kulingana na vile ambavyo wanaona ni sawa. Kwa hivyo mishata hii sana sana hupatikana katika mashairi huru. Na mishata hii unaweza ukaitambua namna gani? Mistari mishata, mistari ambayo haijakamilika. Unaweza ukapata kwamba ile mishororo wakati mwingine haina vitenzi. Kwa hivyo hiyo ni njia moja ya kutambua mistari mishata, haina vitenzi. Njia ya pili, unaweza ukapata kwamba mishororo hii inaishia kwa viunganishi. Mishororo inaishia kwa viunganishi. Pia unaweza ukapata kwamba mishororo hii imebeba vishazi tegemezi. Mishororo imebeba vishazi tegemezi.
Wamelala.
Haya, aina ya pili ya mishororo ni mistari kifu. Mistari kifu. Sasa hii ni kinyume na hiyo nyingine. Mistari kifu ni mishororo iliyobeba ujumbe kamilifu ama mishororo iliyo na ujumbe kamilifu. Na sasa hii mara nyingi hupatikana katika mashairi ya arudhi. Hupatikana katika mashairi ya arudhi. Kwa hivyo moja inapatikana katika mashairi huru, Nyingine inapatikana katika mashairi arudhi. Jambo la mwisho kabisa, kwa hizo dakika chache ambazo zimebaki katika kipengele cha mwisho cha uchambuzi wa mashairi ni mtindo katika mashairi. Mtindo katika mashairi. Washairi mbalimbali ama washairi tofauti hutumia mitindo mbalimbali. Tunapotaja mitindo ama tunaporejelea mitindo, tunamaanisha mbinu za kisanii. Mbinu za kisanii au ukipenda mbinu za lugha au ukipenda tamathali za usemi na uandishi. Kwa hivyo mtindo katika mashairi ni mbinu za lugha, ukipenda tamathali za usemi au ukipenda mbinu za lugha. Kwa hivyo mbinu za lugha na uandishi katika mashairi ni kama vile, na nimeweza kutaja baadhi yazo hapo awali. Mbinu za lugha ni kama vile matumizi ya takriri. Matumizi ya takriri. Takriri ni urudiaji wa maneno au vifungu vya maneno. Urudiaji wa maneno au vifungu vya neno. Hiyo ni takriri. Mbinu ya pili, tashbihi. Nimetaja pia ile hali ya kufananisha vitu na vingine kwa kutumia vihusishi vya kulinganisha, kwa mfano kama na kadhalika. Kuna mbinu ya tashhisi. Mbinu ya tashhisi au ukipenda uhuishi. Mbinu ya tashhisi ama ukipenda uhuishi ni mbinu ya kuvipa sifa za kibinadamu vitu visivyo na uwezo huo, ile hali ya kuhuisha. Mbinu nyingine ni nahau. Mbinu nyingine ni nahau. Nahau, fungu la maneno lililo na maneno ambayo hayatokani na maana ya maneno yanayounda fungu hilo. Nimewachanganya. Nahau, najua mnaelewa nahau. Kwa hivyo ni fungu la maneno ambalo lina maneno ambayo hayatokani na fungu hilo. Tuna semi au msemo. Semi. Semi ni fungu la maneno lenye maana maalum ambalo hutoa fundisho kwa jamii. Semi mbalimbali ambazo huwa tunazirejelea sana huwa zinabeba mafundisho maalum kwa wanajamii. Kuna methali. Najua tunajua methali ni nini. Usemi unaoaminiwa kuwa wa kweli ambao huwa na maana iliyofumbwa isiyoeleweka kwa maneno yaliyotumika katika usemi huo. Tuna utohozi. Utohozi ni ile mbinu ya kukopa neno na kuliswahilisha. Unakopa neno kutoka kwa lugha nyingine na kuliswahilisha. Hiyo ni mbinu ya utohozi. Vile vile tuna chuku. Chuku, hali ya kutia chumvi. Tuna jazanda, ni matumizi ya maneno yenye mafumbo. Matumizi ya maneno yenye mafumbo. Tuna tasfida. Tasfida. Tasfida, matumizi ya lugha safi. Matumizi ya lugha safi. Kisha tuna maswali ya balagha, maswali yale ambayo hayahitaji majibu au maswali yasiyo na majibu. Kisha tuna taswira hii ambayo tumetaja hapo awali, ni matumizi ya ile hali ya kujenga picha ama picha inayojichora akilini mwa msomaji au msikilizaji. Kisha tuna kinaya. Kinaya, jambo kutendeka kinyume na matarajio, hicho ni kinaya. Sadfa, mambo mawili kutendeka bila kupangwa. Sadfa, mambo mawili kutendeka bila kupangwa. Kwa hivyo mbinu zote hizi za lugha na uandishi sawasawa na vile ambavyo zinajitokeza katika fasihi andishi, katika fasihi simulizi, vile vile pia zimeweza kujitokeza katika ushairi. Kwa hivyo ni vizuri kukumbuka kwamba mbinu hizi ni sawa na zile za fasihi simulizi na pia zile ambazo zinachambuliwa katika vitabu ambavyo mnapata kuzisoma. Kwa Hivyo ni vizuri uweze kujifahamisha zaidi kuhusu mbinu hizi, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukapatiwa maswali ambayo ni funge ndio ukashindwa utajibu namna gani. Kwa mfano, unaweza ukapatiwa swali, kwa mfano, eleza jinsi jazanda inavyojitokeza katika shairi hili. Katika fasihi simulizi, sana sana katika fasihi andishi huwa tunauliza maswali kama haya. Eleza jinsi ambavyo jazanda imejitokeza katika pengine kitabu fulani. Na vile vile katika ushairi unaweza ukaulizwa swali funge kama hili. Kwa hivyo ni vizuri uweze kujifahamisha zaidi kuhusu mbinu hizi za lugha. Haya, nafikiri nimeweza kumaliza yale ambayo niliweza kunuia tupitie siku ya leo. Sijui kama kuna mtu ana swali, lakini ningetaka sana maswali muweze kuyarusha katika ukuta wetu wa na kuna kuta, nafikiri kuna kila darasa ina kuta. Kwa hivyo mtaweza kurusha yale maswali pale na walimu wataweza kuyashughulikia. Kuna mtu ana swali kabla ya sisi kuondoka? Hakuna. Na pia nitoe nasaha kwamba sasa hivi una wakati mzuri wa kuendelea kusoma vitabu vya kifasihi. Una wakati mzuri wa kusoma Kigogo, una wakati mzuri wa kusoma Chozi la Heri na hata Tumbo Lisiloshiba. Kwa hivyo wale ambao hawajaweza kupata nakala hizo, tafadhali kuanzia sasa hadi mwaka ujao una muda mzuri tu, rejelea hivyo vitabu na hata zaidi uweze kutafuta maswali ambayo yanaendana na vitabu hivyo. Kwa hivyo nafikiri kama si hivyo, yale ambayo yamesalia tutaweza kuendelea katika kipindi kingine ambacho kitakuja. Haya, muwe na wakati mwema.
Pia naye.
Pia wewe.
Pia nawe.
Nawe pia.
Pia.
Wewe.
Poa.
Unono. Lesson
Pia nawe.
Simu mute.
Niambie mtamu.
Drip like my chain, shake that ass, it's insane. Very sexy.